Tutakuwa na neno fupi kwa ajili ya kanisa ambalo nitakuomba pia kama una pen na daftari yako unaweza kunukuu. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wangu unasema Mungu huanza mapatano au agano na mtu ili amfanikishe. Mungu huanza mapatano au agano na mtu ili amfanikishe. Bwana asifiwe sana. Neno langu litatoka katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 17 na kuanzia ule mstari wa kwanza. Tutaenda kidogo mpaka mstari labda wa 5, wa 6, wa 7, tunaweza tukaendelea. Bwana asifiwe sana. Nitasoma. Biblia inasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Mstari wa pili, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe uzao wako baada yako nchi hii unaoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Ibrahim, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukifuatilia neno la Mungu hili, unajaribu kuangalia au ukitafakari sana hii scripture, unaona huu ulikuwa ni mpango wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa ni mpango wa Mungu kumuinua na kumbariki Ibrahim. Na hata ukiangalia kiroho, tayari Ibrahim alishamiliki hivi vitu vyote ambavyo tumevipitia kwenye Biblia. Bwana asifiwe sana. Unaona tayari Mungu alishambariki kiroho, tayari Mungu alishamfanya kuwa baba wa mataifa mengi, na tayari Mungu alishampa watoto. Bwana asifiwe sana. Kiroho hivi tayari, Bwana asifiwe sana. Lakini baada ya kusoma na kutafakari, nikaja nikaona principle ya Mungu ili ambariki mtu, principle ya Mungu ili amsaidie mtu na kumuinua mtu, anataka uwe kwanza mkamilifu. Bwana asifiwe sana. Kuna kanuni ambayo Mungu anataka tuzifuate ili tuingie kwenye mfumo wake. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi na mtu kwa mahusiano, na au Mungu anataka ushirika wako ili muende pamoja, mfanye kazi pamoja. Bwana asifiwe sana. Na Mungu analitaka agano la kati ya Mungu na mtu ili Mungu asimame na mtu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia Mungu anahitaji ujiinvolve na yeye. Haleluya. Kwa hiyo kiujumla tunaona kwenye Biblia kama inavyosema kwamba Mungu alimtokea Ibrahimu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Kwa kuna vitu ambavyo Mungu anatutaka kwanza tufanye, alafu ili Mungu aingie asimame na maisha yetu. Bwana asifiwe sana.
Lakini pia Mungu huwa anataka mahali alipokuweka akukute huko. Haleluya. Mungu anataka mahali alipokuweka akukute. Sio amekuweka hapa Saranga alafu kesho anakukuta huko Tabata. Sio mission ya Mungu. Mungu anataka kubariki ukiwa hapo Saranga, na ndio maana alikuleta akakuweka hapa Saranga. Bwana asifiwe sana. Ukijaribu kuangalia pale wakati Mungu amemweka Adam na Hawa pale kwenye bustani ya Eden, aliwaweka pale kwa kusudi, na alipowaweka akawapa maagizo, na alipowaweka akawapa maelekezo. Bwana asifiwe sana. Akawaambia, ninawaweka hapa, nataka tunda hili msitumie, tunda hili mlitumie. Bwana asifiwe sana. Nataka hapa na hapa mtafika, lakini mpaka wenu ni hapa mpaka hapa. Bwana asifiwe sana. Ndio kanuni ya Mungu na ndio principle ya Mungu. Alikuweka hapo, anapotoka kwenda kufanya shughuli zake zingine, anataka akirudi amkute Jonathan hapo. Haleluya. Lakini shida inakuja kwetu sisi, tunashindwa kuyapokea yale maagizo na kuyafanyia kazi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu aliporudi, wakati sasa ameenda zake, amerudi kuja kutembelea ile bustani, akakuta yale maagizo aliyopewa Adamu na Hawa hawakutekeleza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakatoka nje ya mfumo. Bwana asifiwe. Sasa shida kubwa inakuja mtu anapotoka katika mfumo, manake hata Mungu anatoka nje ya mfumo na wewe. Ndipo pale Mungu akamwambia Ibrahim, mimi ni Mungu Mwenyezi. Ukitaka mimi nikubariki, basi uende mbele zangu uwe mwaminifu au mkamilifu. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akamwambia, leo ninafanya agano mimi na wewe. Nitakapoingia kufanya agano mimi na wewe, nitakubariki na nitakuzidisha sana sana. Bwana asifiwe. Kumbe tunaona katika utii, katika kusikia ziko baraka. Sasa Mungu akamwambia Ibrahim, utakapofanya na kutekeleza hivyo, mimi nitakuzidisha. Manake atambariki na kuzidi sana sana. Haleluya. Na tunaona Ibrahimu aliposikia ile sauti ya Mungu, kwa sababu alimjua Mungu anayezungumza ni Mungu wa kweli na ni Mungu anayetekeleza, alifanya maamuzi ya kutii na kutekeleza ili apate kile ambacho Mungu amemwahidi. Bwana asifiwe sana. Sasa shida kubwa inayokuja kwa kanisa la sasa, Mungu hatutamuona anavyoshuka kama hivyo, azungumze kama anavyozungumza hivi. Lakini Mungu ana watumishi wake ambao anawainua katika madhabahu na mahali kokote kwa ajili ya kusema na wanadamu. Bwana asifiwe sana. Kama mimi na wewe tulivyo hapa kwenye madhabahu, Mungu amemweka baba katika madhabahu akiiwakilisha mbingu kuleta taarifa kutoka mbinguni kwa ajili ya kanisa. Bwana asifiwe. Lakini Mungu atusaidie na Roho wa Mungu atusaidie kutambua kile tunachoelekezwa na madhabahu, kutambua miongozo na oda za madhabahu, tuweze kuzitii ili tumuone Mungu. Katika utii ndiko utaona baraka, katika utii ndiko utaona mafanikio, katika utii utafika kwenye hatima yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Ibrahim alipotii na kutekeleza lile agizo na neno la Mungu na akachukua hatua kama ilivyo Biblia inavyozungumza, tunaona Mungu alianza kumbariki kama alivyomwahidi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaona Mungu alianza kuyabadilisha maisha yake kama Mungu alivyomwahidi. Bwana asifiwe sana. Na akamweleza, akamwahidi, akamwambia, nitalibadilisha jina lako, hautaitwa tena Abraham bali utaitwa Ibrahim, na utakuwa baba wa mataifa mengi. Bwana asifiwe sana. Akamwambia na wafalme wote watatoka kwako. Haleluya. Kwa hiyo unakuja kuangalia msingi mzima wa hili neno la Mungu unatoka kwenye kutii na kusikiliza maelekezo na maagizo peke yake. Ibrahim asingefanya hivyo, manake leo asingekuwa na haya ambayo Mungu amemwahidi. Bwana asifiwe. Sasa Mungu ni Mungu wa ahadi. Na kama ni Mungu wa ahadi, anatenda na kutekeleza kile alichokiahidi. Bwana asifiwe sana. Shida inakuja kwetu sisi kama kanisa. Shida inakuja sisi watoto.
Shida inakuja kwetu sisi wanafunzi. Tunayoelekezwa tunayapokeaje? Tunayoelekezwa tunatembeaje nayo? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu tunajikuta tunatoka nje ya mfumo kwa sababu ya kuenenda kwa akili zetu, kwa sababu ya kuenenda jinsi tunavyoona kwa mfumo wetu. Lakini kumbe kuna mahala sisi tu tunaweza kuona leo, hatuwezi kuiona kesho. Ila yupo aionaye kesho anatuambia tukae tutulie kwenye madhabahu hii. Tusikie baba wa madhabahu ananena nini na kuzungumza nini. Tusikie baba wa madhabahu atatusaidia nini, tusikie, tutii na tutekeleze. Bwana asifiwe sana. Leo tunajikuta tunaingia kwenye maangamizo ni kwa sababu tunaamua kukaidi tu. Ni ukaidi tu. Lakini neno la Mungu ndio kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Neno la Mungu ndio uhai kwenye maisha ya mwanadamu. Neno la Mungu ndio ustawi kwenye maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maisha yetu yamefananishwa kama shamba au bustani, ambalo bustani au shamba ukiilima leo, ukifanya maandalizi na ukapanda mbegu pale upate mazao, shamba linahitaji kutembelewa. Bwana asifiwe sana. Shamba linahitaji kwenda pengine kumwagiliziwa maji. Shamba linahitaji kwenda kuwekewa mbolea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima shamba linahitaji kutembelewa mara kwa mara, kuangalia hali ya shamba, kuangalia uhai wa shamba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu unapopanda mbegu yako, magugu na majani yataota pembeni kuzuia ile mbegu isikue. Sasa tunayafananisha maisha yetu kama shamba kwa sababu leo ukisema nimempokea Yesu kama Kristo na Mwokozi kwenye maisha yangu, bado adui ataendelea kuyanyemelea maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana tunapashwa maisha yetu wakati wote kujenga ushirika na madhabahu. Madhabahu ndio imebeba uhai wa maisha yetu, na madhabahu imebeba ustawi wa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nasema tujenge ushirika na madhabahu? Kwa sababu katika madhabahu leo asubuhi mmeona mmekuja, tumeanza na maombi. Na Mungu kwanza ambariki pia kiongozi wa maombi. Mungu akubariki sana Eliza. Umepiga fire yani mpaka nimeisikia ndani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sisi Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana asifiwe sana. Ukiwa wewe kama wewe hakuna chochote utakachokiweza. Lakini nguvu unazitoa wapi? Manake nguvu unakuja kuzitoa kwenye madhabahu. Mamlaka unayatoa kwenye madhabahu. Uweza unautoa kwenye madhabahu. Nguvu zinatoka kwenye madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoanza kujenga ushirika na madhabahu, manake hapa ndipo tunapokuja kupata mbolea, tunapata maji, tunamwagiliziwa, tunatembea vizuri. Ndio yale maombi mnakuja tunaomba, tunaomba toba, Mungu aturehemu, tuanze upya, maisha yetu yaende kwa upya. Lakini wengi wamechukua kama liturujia tu, tunakwenda madhabahuni kukaa kutulia. Unapokuja madhabahuni sio sehemu ya kukaa na kutulia. Umefika madhabahuni, ingia kazini. Kwa sababu kuna vitu unavyopitia, unajua mwenyewe magumu unayopitia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa madhabahu, maisha yetu tunatakiwa yajae uchaji wa Mungu kwenye madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapojawa ule uchaji wa Mungu kwenye madhabahu, ndiko Mungu anapozidi kuimarisha imani zetu. Haleluya. Tunabeba ujasiri wa kiimani. Bwana asifiwe sana. Na ndani ya ujasiri inatokea nguvu ya kusababisha jambo litokee. Haleluya. Ndani ya ujasiri. Bwana asifiwe sana. Lakini pasipo Mungu hatuwezi lolote. Na pasipo madhabahu hatuwezi lolote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndiko pale unaangalia, nilijaribu kusoma nikaangalia habari za Hana na Penina. Biblia inamuelezea Hana alifungwa tumbo. Lakini katika kufungwa tumbo, kwa sababu yeye alimwamini Mungu kama mimi na wewe hivi tulivyoketi hapa, hatukukata tamaa. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inamzungumzia Hana hakukata tamaa. Yeye aliendelea mara kwa mara kuendelea kuwepo madhabahuni, Na alikuwa akidumu kukaa madhabahuni, na kadri alivyokuwa akidumu kukaa madhabahuni ndivyo alivyokuwa akiendelea kumwomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo siku moja kuhani Elkana, Biblia inamzungumzia kwamba kuhani Elkana akiwepo madhabahuni aliona Hana ametulia kama wewe hivyo ulivyotulia. Lakini katika kutulia kwake midomo yake ilikuwa ikinena nena vitu na huku sauti yake haisikiki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa akiendelea kumwomba Mungu na kumsihi Mungu ili ampe mtoto. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akiwepo madhabahuni, yeye alichukua nafasi na aliendelea kupata nafasi ya kuendelea kumtafakari Mungu na kuendelea kumsihi Mungu na kuendelea kumweleza Mungu ili atimize ile ndoto yake. Bwana asifiwe sana. Na wakati anaendelea kuomba, ndipo Elkana akamuuliza, vipi umelewa? Hana akamjibu, la hasha bwana wangu, sijalewa na sijanywa kilevi chochote, bali nimesimama kujimimina mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Je, tunapofika hapa kwenye madhabahu tunasimama na mission ambayo imetuleta? Lakini uchaji wako uko wapi? Sasa unaona ndani ya Mungu kuna kuwa na uweza wa kushinda kila aina ya jaribu. Ndani ya Mungu kuna kuwa na nguvu na mamlaka ya kushinda kila aina ya pito unalolipitia. Hata likija jambo fulani gumu, unasimama kwa sababu ipo nguvu ikuwezeshayo wewe kushinda na kupiga hatua mbele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa mimi niseme na wewe kwamba baba tuliye naye ni baba ambaye Mungu amemuinua kwa sasa kwa ajili yetu. Mungu amembariki kwa ajili yetu. Hata mama tuliye naye Mungu amembariki kwa ajili ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Yapashwa kuenenda sawasawa na maono ya madhabahu. Leo kanisa lina watumishi wachache, lakini ukiangalia kanisa ni kubwa ila watumishi ni wachache. Mko wapi ninyi ambao mmekaa mmetulia tu kwenye viti? Ni wakati ambao tunapaswa kusimama na madhabahu. Tusimame na baba yetu kwenda nje. Nenda huku, nenda kule, nenda kule, kaokoe roho, kalete nafsi za watu hapa. Bwana asifiwe sana. Ndicho Mungu anataka. Anasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Bwana asifiwe. Kisha kuhubiri Injili, alafu Mungu tutateka zile roho tutazileta hapa. Haleluya. Leo unaona baba anaingia gharama kuhubiri kwenye radio ili mradi tu ajaribu kuleta kanisa. Sasa baba analeta kanisa, pengine wapo wanaovuruga na kutawanya roho za watu zinazokuja hapa kwenye madhabahu. Huwezi kupokea. Tutapiga miaka mingi sana hatutapokea. Kwa nini? Kwa sababu tunachengana na mfumo wa madhabahu. Ukishakuwa nje ya mfumo, ukishakuwa nje ya system, hata Mungu anakaa mbali na wewe, hawezi kukubariki kwa sababu ndiyo kanuni ya Mungu. Mungu ana principles zake, mambo ya kimungu yana kanuni kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia hata mambo yanapotendeka, kila jambo linakuwa na wakati na majira yake. Kupokea kwetu, kila mmoja anapokea kwa zamu yake na kwa wakati wake ambao Mungu ameuandaa kwetu sisi kama kanisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu atusaidie kama kanisa. Baba anaposimama kusema na wewe na kubariki, anaposimama kutoa maelekezo kwamba mimi nakupa chumvi, nenda kaitumie, amini, pokea, amini. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu katika yale maelekezo ndiko kuna muujiza wako. Ndani ya yale maelekezo ndiko kuna baraka zako. Bwana asifiwe sana. Tukisoma kile kitabu cha tukisome tu hicho kitabu cha Isaya, Isaya 54 na ule mstari tu, tuanze mstari wa 10 hapo. Anasema, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini anasema ukiruka ule mstari wa 4, Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Nimejaribu kutafakari neno hili. Sambamba na Mungu anapokuwa pamoja na wewe, jenga mahusiano na Mungu. Ili kushinda neno hili tulilolisoma, ni lazima uwe karibu na Mungu. Atakupa nguvu na uweza wa kusonga. Atakupa nguvu na uweza wa kuvuka. Atakupa nguvu na uweza wa kusogea mbali. Bwana asifiwe sana. Sasa vilima na milima, pengine ni ule utasa ulionao. Pengine ni ule umaskini ulionao. Pengine ni ile roho ya kukataliwa ulionayo. Pengine ni vita ambavyo unavipitia kwa majirani zako, kwa rafiki zako, kwa ndugu zako, au kazini, mahali kokote. Bwana asifiwe. Lakini unapokuwa karibu na Mungu, anasema wema wake hautakuacha na wala agano la Mungu halitakuacha. Ndiko anasema chini yake, utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa. Bwana asifiwe sana. Kuwa na Mungu ni uhai. Yaani ukimbeba Mungu ni uhai. Na ukimbeba Mungu ni ustawi katika maisha, katika madhabahu. Bwana asifiwe sana. Unaona madhabahu imesimama kuyathibitisha yale maneno ya Mungu juu ya maisha ya watu. Madhabahu imesimama ili kubariki maisha ya watu. Ndiko pale tunaposimama katika madhabahu na tukiliita jina la Mungu linashuka na kubariki maisha ya watu. Haleluya. Ukisimama na kuliita jina la Mungu wa baba yetu, linainuka juu ya maisha ya watu, wanaponywa. Bwana asifiwe sana. Lakini unaona yote haya tunakwenda na kuzunguka, nguvu kubwa ni ile connection na mahusiano mazuri na Mungu katika madhabahu. Mahusiano ndiyo yatakayokwenda kutibua vitu viinuke. Mahusiano ndiyo yatakwenda kuleta kila kitu kilichopotea ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu. Kwa sababu atakuwa na wewe karibu, atasema na wewe, atazungumza na wewe. Na Mungu ana namna na njia nyingi za kusema na wewe. Ana uwezo wa kumtumia mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama ambavyo alivyomweka baba yetu katika madhabahu, anatumia kinywa chake kubariki watu, anatumia kinywa chake kuleta neno la kinabii kwenye maisha yetu. Unajua baba anapozungumza tusiwe tunapuuzia yale maneno yake. Na baba anapotubariki tusiwe tunapuuzia zile baraka anazotubariki. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati huwa anazungumza tu simple. Anasema wewe, hiyo imeisha. Kamaliza, ni kinywa cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni kinywa cha Mungu amezungumza. Yaani unaweza ukahisi unaenda unatazamia baba aniwekee mkono aniombee. Lakini unafika pale anakuambia tayari imekwisha hiyo. Unabaki unashangaa, ni kweli imeisha? Bwana asifiwe sana. Si watu unasikia shuhuda hapa, watu wanasema jamani, mi baba nilivyokuja hapa alinitamkia na akaniombea. Akasema tu bwana we imeisha, utapokea. Mwingine anakuja hapa anasema mi baba nataka niende mkoani nikaanze maisha. Anambia hapana, wewe usiende kwetu, tulia hapa. Sasa unaangalia baba ananiambia nitulie hapa, sina hata hela mfukoni ya kula, au baba mwenyewe hajanisaidia. Lakini tayari kile ni kinywa cha mtumishi wa Mungu amezungumza. Bwana asifiwe. Ni nabii amezungumza. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu huwa ana formula zake nyingi tu za kumgusa mtu. Na Mungu ana formula nyingi tu za kumhamisha mtu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Bwana asifiwe sana. Sasa usitumie na au usikalili formula moja tu kwamba nataka ninaamini nikiwekewa mkono nitapona. Naamini nikiwekewa mkono basi nitasafiri. Hapana, sio hivyo. Mwingine amebarikiwa kweli ni bilionea, anatembea na kanda mbili chini. Mwingine unaona ni baba mwenye heshima, ni mama mwenye heshima, anatembea na pesa, ameambiwa atembee na pesa asivae suruali. Mwingine anaambiwa ana watoto watano, sita, mtoe mtoto wako awe zezeta, anafurahia tu mtoto kuwa zezeta sababu ya mali. Lakini vipi ukija kuitafuta kwenye madhabahu? Si ni bora zaidi? Kwa sababu baraka hizo utazifurahia pamoja na familia. Ni baraka ambazo hazitaabishi maisha ya mtu. Ni baraka ambazo hazileti shida kwenye maisha ya mtu. Ni baraka ambazo hazileti machozi kwenye maisha ya mtu.
Lakini leo ukiangalia unaona kweli watu wamebarikiwa na majengo na magorofa na magorofa, wamefanikiwa, unaona kabisa, ila ukimwona njiani anatembea hana raha, uso umejikunja. Mungu akubariki. Yaani anatembea uso umejikunja, umekunja, unaangalia vipi huyu, mbona mtu amefanikiwa? Lakini unaona hana ile furaha, nuru imepotea kabisa, nuru hakuna. Kwa nini? Walikozipata ni kwa mtu anayetaabisha, alafu walikozipata ni vitu vya muda mfupi. Lakini mahali hapa ukija ukifanikiwa ni umefanikiwa mazima. Ndiko pale Mungu anasema agano langu mimi halitaondoka kamwe kwako, kwa sababu umejimimina mbele za Mungu, umeachia maisha yako, maisha yako umempa Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. Nafurahia habari za Yesu kwa sababu sioni mahali kwingine naweza kwenda. Bwana asifiwe sana. Na sioni mahali kwingine naweza nikapokea alafu zile baraka zangu zikawa za amani. Sioni. Na ndio maana maisha yetu tunaishi kwa usalama kabisa. Tunatoka, tunakwenda, hata kama tutakutana na vita, bado katika ile vita iko nguvu inayotusaidia kushinda, na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Unataabishwa na uyumbishwa, unapelekwa huku na kule, lakini ndani yake bado na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, kwa sababu muhimili wa maisha yetu uko kwenye madhabahu. Jenga ushirika na madhabahu. Fika madhabahuni. Unasikia kufanya chochote katika madhabahu, njoo fanya, unakuwa umepanda. Lile ni pando ambalo likichipua ni baraka kwenye maisha yako, ni baraka kwenye uzao. Bwana asifiwe sana. Hatujui tu, lakini leo tunashindwa kuamini huyu Yesu ambaye hatumuoni. Mabadala yake ameweka watumishi wa Mungu kwa ajili yetu, lakini bado tunakuwa na mioyo migumu, tunashindwa kuamini leo. Lakini tunaona shetani, mtu ana uwezo wa kwenda kutafuta mbuzi mweusi, anatafuta kuku mweupe, ili mradi tu atimize lile la mganga, ili mradi tu atimize lile la mwanadamu. Kwa nini kwa Yesu nguvu hiyo tusiilete huku? Na je, tukiiweka hiyo nguvu, nini unatarajia kwako? Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie kanisa la sasa, lakini ashukuriwe Mungu ametupa baba ambaye ana neno lenye nguvu, ana neno lenye mamlaka ambalo akizungumza amezungumza kwenye madhabahu. Bwana asifiwe sana. Hajawahi kutamka kitu kwenye madhabahu afu kitu kisitendeke. Kwa hiyo sisi kama watoto lazima tushikamane kusapoti maono ya baba yetu. Bwana asifiwe sana. Leo tunashindwa kufungua hata matawi na makanisa kwa sababu bado kanisa liko dormant. Bado kanisa pengine lina chenga chenga fulani. Mungu atusaidie tubadilike, tusimame. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu atusaidie, na tukibadilika, tutakapobadilika, mimi nakwambia kanisa litainuliwa na litabarikiwa sana. Leo ujenzi unatusumbua kwa sababu watu hatupokei. Tunasuguana kwenye ujenzi. Kwa nini kila mtu yuko hivi, huyu mwingine yuko hivi, mwingine yuko hivi? Lakini vipi baraka zilizotamkwa na baba yetu wote tukajikusanya tukawa kitu kimoja? Nguvu inatokea kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Ni wakati ambao kama kanisa tusimame tuombe juu ya kanisa. Tusimame tuombe juu ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tusimame tuombe tu Mungu atubariki wote ili tusimame na kazi yake. Haleluya. Kanisa halikui ni sababu ya mimi na wewe. Na mimi na wewe ndio tunatakiwa kuliinua kanisa likue. Bwana asifiwe sana. Najaribu kuangalia ujenzi wetu tangu 2020 mpaka leo bado tunapambana tu. Sio 2020 kwanza, tangu 2019. 19. Kanisa letu tangu 2019 liko hivi. Hii nini ishara yake? Hatuko vizuri. Yaani huu ni ukweli usiopingika, hatuko vizuri. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie na Roho wa Mungu atusaidie. Ukija kanisani unataka Mungu, unataka umsikilize Mungu, basi pokea kile unachoambiwa, kitubadilishe, alafu tuenende sawa sawa na mission ya lile neno. Tutamuona Mungu akitubariki na kutuinua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani wote tutaitwa wabarikiwa, hakutakuwa na maskini katika hii madhabahu. Sharti tu tuwe waaminifu na wakamilifu katika madhabahu. Tuwe wasikivu. Kanisa ni kanisa lenye maelekezo. Tusikie maelekezo. Tii viongozi. Heshimu viongozi.
Wabariki viongozi pale ambapo unasikia kuwabariki. Wewe sikiliza tu, utamwona Mungu ndani yake. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi huwa nahuzunika, naona yani miaka na miaka inaenda, kuna watu tupo bado hatujafika safari ambayo tunaitamani pengine, nasikia kuumia sana. Na hii pia huwa inamuumiza baba wakati mwingine. Anajaribu kujenga kanisa, anajaribu kuimarisha kanisa, mahali ambako panaufa anajaribu kuziba, lakini bado kuna watu pengine tunakuwa na mioyo ya ukaidi, tunakwenda hivi, tunakwenda hivi. Yaani tunajaribu kuweka uzito. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Wakati Ibrahimu aliposikia neno la Mungu akasimama, akatii, akatenda. Unaona katika historia Ibrahimu alikuwa akimuvu hapa na pale. Mahali anapomuvu anajenga madhabahu, anamweka Mungu pale, anamwacha Mungu pale. Anasogea tena sehemu nyingine, anakwenda anajenga madhabahu, anamwacha tena Mungu pale, anakwenda sehemu nyingine tena, anakwenda anajenga madhabahu. Bwana asifiwe sana. Ile yote kwanza anaimarisha nguvu na mahusiano ya kati ya yeye na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie kanisa letu, atuinue tuwe na mioyo ya upendo. Mungu atusaidie kanisa letu tuwe na moyo wa umoja. Mengine yote haya, mengine yote haya ni story tu. Yaani mengine ni story tu, yatakuja. Mengine ni story kabisa, mimi naambia ni mengine ni story kwa sababu baba anajaribu, Mungu anampa mafunuo ya chumvi, Mungu anampa mafunuo ya mafuta, Mungu anampa mafunuo ya ardhi, mchanga, Mungu anampa mafunuo ya kiti. Yote hii Mungu anatutafuta. Yaani yote hii Mungu anatutafuta, lakini pamoja na kutembea na misheni zote hizo bado kuna watu tumekaidi. Yaani bado kuna watu tunashindwa kutrust. Sasa Mungu afanye nini? Tunashindwa kufuata maelekezo na mifumo ambayo Mungu anataka, kwa sababu nabii ni jicho la Bwana, Biblia inazungumza. Na kama ni jicho la Bwana, ni mboni ya Bwana, manake yuko karibu kabisa. Kwa kile kinachonenwa na baba yetu kimetoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu anajaribu kututafuta, anajaribu kuturudisha, anajaribu kutuvuta, atukumbatie, anajaribu kuyaimarisha yale mahusiano ya sisi na yeye. Yaani ndio yale maono unaona mafunuo baba anasimama nayo, basi simama na ufunuo wa maji, anakuja anasimama na ufunuo wa kitambaa. Lakini bado sisi kuna watu tuko mbali sana. Na hata sasa ukiangalia, kuna watu tuko hapa lakini kuna wengine wako Marekani, kuna wengine wako Kagera, kuna wengine wako Iringa. Ukiangalia tu hata hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatutaka tujenge mahusiano na yeye. Mafanikio ya Mungu ni mafanikio ambayo hayana majuto ndani yake, lakini ukisha kuimarisha mahusiano yake. Tumeona mfano katika Biblia na watumishi wote ambao kwenye Biblia umewasoma waliofanikiwa walipitia kwenye mfumo huu wa kiungu, na hii ni principle ya Mungu kabisa. Unaona Adamu na Hawa walipotoka kwenye mfumo, manake walipotea kabisa. Bwana asifiwe sana. Isipokuwa rehema za Yesu ambazo Mungu alimtoa mwanawe pekee akamweka pale msalabani, basi tukombolewe sisi. Maana isingekuwa kikombe cha Yesu Kristo leo hii sijui tungekuwa wapi. Bwana asifiwe sana. Lakini ni kwa rehema tu za Baba aliye mbinguni atukomboe, atutetee, aturudishe kwenye nafasi ambayo Mungu anataka tuwe. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie kama kanisa kusimama na kazi ya Mungu. Mungu atusaidie kama kanisa. Baba anapojenga kanisa tusiwe na nafasi ya kubomoa. Baba anapoimarisha kanisa tuwe na nafasi ya kusapoti maono ya Baba. Kikubwa ni kazi ya Mungu tunataka isimame katika madhabahu. Tutembee, wewe uliyepata nafasi ya kwenda huku, zunguka kule, nenda kahubiri injili, kaokoe nafsi za watu. Nenda kapige injili kwa majirani. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kazi kubwa sana unakuwa umefanya. Haleluya. Haleluya. Mungu ametupa baba mzuri. Na Mungu ametupa baba ambaye amebeba mizigo yetu. Baba mwenye upendo. Baba ambaye ukipeleka tatizo lake analifili, analibeba. Yaani huwa anatamani alitoe kwako, alivae yeye baba. Yaani anatamani akunyang'anye wewe, lirudi kwake afu wewe uondoke huru. Ndio baba tuliye naye. Bwana asifiwe.
Na ndio maana kuna mwingine akija, sina nauli baba ya kurudi, anaingia mfukoni, anatoa, anakubariki. Mimi sijawahi ona baba wa hivi. Yaani unamwona kabisa huyu ni Yesu mazima. Tunapaswa kuiga mfano kama baba yetu kama kanisa. Tubebe upendo ndani. Tushikamane, tushirikiane. Bwana asifiwe sana. Tusiishie kukutana madhabahuni tu peke yake, bali hata tunapokuwa kokote, piga simu, rafiki yangu unaendeleaje? Mpendwa unaendeleaje? Unachombariki na wewe fanya, kwa sababu ndio njia pekee ya wewe kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Tumefundishwa na baba, jifunze kutoa ili muone Mungu. Na tumeona mfano kwa baba. Tunaye mwalimu mwema ambaye tuna kitu cha kujifunza kwake. Haleluya. Mungu atusaidie tuinywe ile roho ya baba na sisi tuyapate mafanikio. Kuna mtu ambaye hataki mafanikio jamani? Yaani wote tunakuja hapa kila mtu ana shida zake. Tunataka Mungu akutane na shida zetu, ndio maana yake kabisa. Na hapa ndipo tunapata kila kitu, ni si kwingine. Kwingine huko utapata vitu vya muda tu, pengine vya mwezi mmoja, miezi miwili vimeisha. Lakini mbele za Mungu akikupa amemaliza. Labda wewe tu uamue kuvitoa. Bwana asifiwe sana. Kwa tuna heri sisi ambao Mungu ametupa neema ya kumtambua yeye. Mungu ametupa neema ya kumtambua na kumjua yeye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Naamini umenielewa kwa habari ya mahusiano kati ya wewe na Mungu. Yaani tukiyajenga mahusiano tutamuona Mungu, lakini nje na hapo hatutatoboa. Huo ni ukweli. Hatutatoboa kweli kabisa. Alafu usikubali kupoteza muda wako. Naenda kanisani, unakuja mwezi wa kwanza hamna kitu unachoona, hamna dalili. Mwezi wa pili hakuna dalili unayoiona. Mwezi wa tatu, mwaka, miaka. Usikubali na usiruhusu hiyo kitu. Bwana asifiwe sana. Njoo mbele za Baba, mwambie Baba, mimi nimechoka. Nimechoka, nipe maelekezo nifanye nini ili nimuone Mungu kwenye maisha yangu. Ni wakati sasa ambao tunapashwa kung'ang'ania kubato baraka zetu. Bwana asifiwe. Yaani ni wakati ambao baraka hizi sasa ni vita, ni vita, ni vita. Yaani pambana, simama. Isije unakuja, mimi bwana, mimi basi tena nishaandikiwa ni hivi. Hakuna. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ni Biblia inasema. Sasa nguvu unazipataje kama wewe ni goigoi tu wakati wote umekaa kukata tamaa? Mungu anataka wenye moyo wa ujasiri. Beba moyo ulio na ujasiri. Hata kama hauna, ila beba ujasiri kwa sababu ninaye Yesu, ninajua leo sina, kesho nitakipata. Yaani Mungu anataka watu wenye namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo neema ya madhabahu yetu hii. Yaani ukifika hapa sio kulia. Unacho hauna, mtukuze Mungu, muabudu Mungu. Katika kumwabudu na katika kumsifu, Mungu anashusha na anafungua njia kwako. Ni kanuni ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sio wakati wa kulia sasa. Yaani kuna watu wamekaa wanalia, niombee, mwingine anapiga simu, jamani naomba mniombee mimi hivi na hivi. Njoo madhabahuni, hataki kuja madhabahuni. Unategemea Mungu kweli atakuja atakukuta huko? Mungu alimwambia Ibrahim, nijengee madhabahu. Manake mahali pale atakapomjengea madhabahu, anataka Mungu pale afike, ashuke na azungumze. Wakati mwingine Mungu hawezi kuzungumza huko, anataka uje azungumze na wewe kwenye madhabahu hii. Na ndiyo maana imejengwa madhabahu hii. Haijajengwa kwa bahati mbaya, bali imejengwa ili Mungu apate sehemu ya kuzungumza na watu. Sasa Mungu ametufunga ufahamu. Mtu anapiga simu, niombee, toa sadaka basi, sina. Ila akiambiwa kuku kwa mganga wa kienyeji atamtafuta kwa gharama zote. Akiambiwa mbuzi kwa mganga wa kienyeji atamtafuta kwa gharama zote. Sasa Mungu anambarikije mtu wa namna hiyo? Haiwezekani. Na vingine huwa ni gharama. Ndio maana unaona shetani amekopi vitu vya kimungu kabisa. Unaona na yeye lazima amwage damu, lazima atoe sadaka. Ile damu inayomwagika ni sadaka ameiweka. Sasa unaporudi huku iko madhabahu ambayo itaua na kugeuza zile sadaka zote za kipepo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Mungu atusaidie kuijua hii neema ya madhabahu. Tunayo neema kubwa sana. Mungu ametubariki kiukweli, Mungu ametupendelea. Yaani hapa ukija lazima upokee. Yaani ukija lazima upokee. Lakini kikubwa kinakutaka uwe na subira wakati mwingine. Mungu akutie nguvu, akupe pia neema ya kusubiri. Usiwe na haraka, usimuelekeze Mungu. Bwana asifiwe sana. Usiwe na haraka wala usimuelekeze Mungu. Mimi nilipofika kwenye madhabahu ni spend 3 years. Miaka hii sijapokea. Nawaambieni kabisa ukweli. Miaka mitatu, mwingine ataweza, mwingine anaishia kati. Bwana asifiwe sana. Yaani nilikuja nilikuwa na mambo yangu mengine kabisa, mengine kabisa. Alafu Mungu akafanya mengine tofauti na yale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tutulie kwenye madhabahu. Huyu ndiye baba yetu, hatuna baba mwingine, ni huyu. Bwana asifiwe sana. Maisha ya kutangatanga hayafai na hayakustahili wewe Mkristo uliye hai. Tulia kwenye madhabahu mpaka Mungu atende kile ambacho anataka kutenda. Mungu anasema na agano langu halitaondolewa kwako. Methali umekuja umejiatachi na neema ya madhabahu hii, tulia. Mungu atatenda tu. Unabii huwa haufi, atakufa mtu ila unabii haufi mpaka utendeke kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tulia kwenye madhabahu ili umuone Mungu. Achana na habari ya kutangatanga. Leo unakuwa hapa, kesho kutwa utakuwa kanisa jingine, kesho kutwa unakuwa madhabahu nyingine. Mungu anashindwa akupate wapi? Lakini mission ya Mungu, yeye amekuweka kwenye hii madhabahu. Amekuleta wewe, hajakuleta kwa bahati mbaya. Ana sababu kwa nini amekuattach na baba yetu. Bwana asifiwe sana. Tulia hapa ili upokee kile cha kimungu, alafu na wewe ufurahie zile baraka ambazo umekuwa ukizitamani miaka mingi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninasema hivyo kwa sababu Mungu tuliyembeba katika madhabahu hii ni Mungu asiyelala, ni Mungu asiyesinzia, ni Mungu aliyejawa na nguvu za kweli. Ni Mungu anayetenda, ukimuita anatenda. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunakuja hatulijii neno la Mungu, tukikaa tukitulia hapa, tukitii na kusikiliza, Mungu anaanza kufungua fahamu zetu. Fundisho lile linatusaidia, yale mafundisho kutoka kwa baba yetu yanatusaidia. Unamwona Eliza Nduta leo anasimama, anaomba, anakubariki, ni neema ya madhabahu. Unaona watumishi wote wamesimama, watakupa injili, watakupa neno, ni neema ya madhabahu. Bwana asifiwe sana. Lakini yote imetokana na utulivu, kukaa, kutulia, kusikiliza. Bwana asifiwe sana. Tusifungue masikio kuruhusu sauti zingine. Sauti moja tu ndio uzungumze kwenye maisha yako. Sauti moja tu ndio iwe inapiga kelele kwenye masikio yako. Sauti moja tu ndio iwe inakusumbua. Amka, omba, amka, fanya hivi, amka, kimbia kanisani, amka, nenda kafanye kazi fulani kanisani. Sauti moja tu, lakini usiruhusu sauti zingine. Bwana asifiwe sana. Ukiruhusu sauti moja, utayaona maisha yako yatastawi tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo niseme Mungu awabariki kwa neno fupi hili ambalo Mungu atusaidie. Mungu atusaidie ili tuvuke, ili tusogee mbali. Mungu atusaidie. Yaani Mungu atusaidie. Mimi huwa naumia ninapoona kwamba yani kunakuwa na vurugu mechi sehemu fulani kwenye madhabahu, inakuwa haifai na haimbariki Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini furaha ya baba yetu ni kuona watoto tunaishi na kukaa katika umoja na upendo, lakini pia na kutii na kutekeleza sauti ya baba yetu wa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na niseme Mungu atubariki kwa neno fupi hili ambalo litakwenda kutusaidia pia tuwe watoto wema, tuwe watoto wazuri kwenye madhabahu, lakini pia kwa sababu tunayataka mafanikio, lazima tujenge mahusiano mazuri na Mungu. Bwana asifiwe sana.